Mwenye hekima na busara, anang'ara duniani. Jamani, nani nani kama Mama Samia? Hata wapinzani nao wanamwamini. We jamani, nani nani kama Mama Samia? Hata wapinzani nao wanamwamini. Mama Samia Superwoman, mama yetu mitano tena. Mama Samia Superwoman, rais wetu mitano tena. Mama Samia Superwoman, mama yetu mitano tena.
Vipi? Moto mzito. Sema moto mzito. CCM hoye! Sasa naomba moja kwa niaba yao aseme, tambulishe jina lake na alikuwa nani na kinini kilimfanya atoke kule aje huku.
CCM oye! Bado sijasikia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi? Samia vipi? Mwanyika je? Dr. Nchimbi vipi? Dr. Hussein Mwinyi? Ndugu zangu wana wa nchi, ndugu zangu wana CCM, mimi majina yangu naitwa Emmanuel Johannes Kayombo. Nilikuwa katibu mwenezi wa jimbo hili la mjini na nilijiunga na chama hiki tarehe 4 mwezi huu wa kwanza. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya na makatibu wa wilaya katika wilaya za mkoa wa Njombe, lakini wenye viti wa wilaya katika mkoa wa Njombe, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani mlioko hapa, nataka niseme jambo moja. Moja ya sababu kubwa iliyotufanya mimi pamoja na wenzangu 8, nafikiri watakuwa huku, lakini vile vile leo ratiba nafikiri tulichelewa kuipata. Tuliambiwa mkutano utakuwa pale stendi ya zamani. Kwa hivyo wengi wetu walikwenda pale stendi ya zamani, kwa hivyo tumepotezana. Na kuna baadhi ya wenzetu walikuja hapa watatu wakiongozwa na Kibiki kutoka pale Kambarage, nao walikuja hapa kwa ajili ya kuomba kujiunga na CCM. Lakini kwa sasa naye kijana mmoja yuko pale, naomba usogee upunge mkono. Colin, karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Twende kwa niaba ya mwenyekiti, kwa niaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako vijana wengi wako huko mtaani, na sababu ni moja tu. Nilieleza tarehe 4 na leo naeleza uimara wa Chama cha Mapinduzi, nidhamu ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa miradi ya wananchi. Mwaka 2013 chama cha upinzani kilipata diwani wa kwanza hapa, na wakati ule moja ya mambo ambayo sisi tukiwa kule Chadema tulikuwa tunayazungumza ni pamoja na stand, ni pamoja na soko. Tulizungumza masuala ya hospitali, majengo. Leo tuna soko. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunalo soko hapa, soko zuri kati ya masoko ya kisasa hapa kwetu Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunayo stendi, ni kati ya stendi za nzuri kati ya stendi hapa kwetu Tanzania.
Lakini tulikuwa na changamoto nyingi, ikiwepo changamoto ya maji. Lakini kupitia Jemedari Deo Mwanyika, swala la maji litabaki kuwa historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tukaona tumeishiwa vya kusema. Barabara za lami zimejengwa hapa mjini. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan apewe mitano tena. Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi apewe mitano. Dr. Nchimbi apewe mitano. Madiwani wetu Mheshimiwa Mwanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama cha upinzani hapa kimepolwa cha kuzungumza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufuta kabisa Chadema hapa Njombe, yako mauzi madogo madogo. Yako mauzi madogo madogo yakiondolewa, Chadema itabaki kuwa historia. Liko swala la barabara ile inayounganisha kwenda Rudewa. Jambo hili likitekelezwa watasema nini? Lakini tuongeze angalau vibarabara vya rami hapa mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tukiweka barabara yetu, barabara za rami hapa mjini, mji ukawa safi, wapinzani watazungumza nini? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile uboreshaji unaoendelea wa vituo vya afya, shule za msingi, shule za sekondari. Hatukuwa na shule ya wasichana Njombe, lakini leo tunapozungumza tunayo shule ya wasichana. Naomba niseme kwamba hatuna sababu ya vijana wana Chadema, ACT, TLP na vyama vingine, hatuna sababu sasa ya kuunga mkono vyama vya upinzani, kwa sababu ajenda katika mji wa Njombe zimetekelezwa na zinaendelea kutekelezwa. Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Wa CCM Taifa. CCM oye! Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe chini ya uongozi wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Deo Sanga Mneki kinaunga mkono uamuzi wa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2025 hapo jijini Dodoma wa kumteua kuwa mgombea pekee Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 hadi 2030. Piga makofi mengi sana. Lakini pili, tunaunga mkono uamuzi wa mkutano mkuu wa kumteua Dr. Hussein Ali Mwinyi awe mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana. Lakini pia tunaunga mkono uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa uliompendekeza na kumteua Comrade Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uchaguzi ujao wa 2025. Hivyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Njombe na wananchi na makundi mbalimbali ya wananchi kutoka mkoa wa Njombe, kwa pamoja leo tumeamua kuunga mkono rasmi uamuzi huo wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kuwapongeza rasmi viongozi wetu walioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa 2025. Aidha, kuwahakikishia ushindi wa kishindo viongozi wetu kwenye uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba 2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM hoye! Njombe hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Dr. Hussein Mwinyi hoye! Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi hoye! Wana CCM hoye! Njombe hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, baada ya uamuzi huo na mkutano kumalizika, mara tuliporudi kutoka Dodoma, kiwa ofisini pale ofisi ya CCM mkoa, yamekuja makundi mbalimbali na viongozi mbalimbali na wanachama mbalimbali kushukuru na kupongeza uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kudhihirisha jambo hilo, napenda niyataje makundi machache.